Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Leo nataka nikufundishe, inawezekana unataka ufanikiwe zaidi kimapenzi, yaani kwamba wewe mapenzi yasije yakakusumbua, uweze kuyamiliki, kuyaendesha, kuyatawala na ndani ya mahusiano yako upate mafanikio. Inawezekana maisha yako kwamba kwa sasa umekuwa ni mhanga mkubwa kwenye mahusiano, upo na mtu lakini wewe ndo mhanga mkubwa. Sasa nakushauri zingatia haya mambo manne, na ukiyafanya kwenye maisha yako yoyote ya mapenzi, basi sahau kuumia, kuteseka, kuendeshwa, kunyanyaswa na kuteswa. Kitu cha kwanza, amua kwa ufasaha unataka nini? Unataka nini kwenye mapenzi? Je, unataka kushiriki tu tendo au unataka ndoa? Sasa unapoingia kwenye mahusiano na mtu lazima uwe unajua unataka nini. Kwa akienda yeye tofauti na wewe jinsi unavyohitaji, na maana huyo atakuharibia maisha. Lakini pili, lazima amini kwamba inawezekana na unastahili kufanikiwa kwenye mahusiano. Amini inawezekana, kwa sababu inawezekana ujikomiti bana, mimi sina bahati hivi, nikishamwacha huyu nitapata mwingine. Amini inawezekana kumpata mtu mwingine. Yule anayekupotezea muda, asienda na wewe, asiyekuthamini, asiyekujali, asiyekuona wewe ni bora, ina maana atakutesa, atakuendesha, atakunyanyasa, atakuumiza na mwisho wa mwisho utaangamia. Kwa hiyo amua na amini inawezekana, hata kama usipokuwa naye unaweza kupata mwingine. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe makini kila siku kufanikisha lengo fulani. Unataka kuolewa, unataka kuingia kwenye ndoa, unataka kustawi kwenye kitu fulani, hakikisha kila siku unafanya jambo. Kwa mfano, una uwezo wa kuanza kuweka mipaka na mtu, au kama unaona haelekei wewe unakoelekea, uwe tayari muda mwingine kuchukua hatua ngumu ya kumwondoa na kupiga hatua nyingine, au kuingia kutafuta mwingine, au kuingia kujiweka sawa, kuboresha maisha yako ili mtu sahihi aanze kuona. Lakini cha nne na cha mwisho, lazima uwe tayari kwamba kwa kila mahusiano yoyote ili yafanikiwe kuna gharama lazima uzilipe. Usipolipa gharama, ina maana sahau. Gharama ya nini? Kwa mfano, kutoshiriki tendo la ndoa kabla ya wakati, kutokubali kuwepo kila wahali, kila muda akikuhitaji, lakini pia kuwa msiri wa baadhi ya taarifa zako, sio kila taarifa ziweke wazi, lakini pia kuheshimu muda, kuheshimu nafasi, kuheshimu wakati wa mpenzi wako. Sio ni mtu ambaye una... Kwa hiyo gharama usipozilipa, basi nakupa uhakika kupata matokeo kwenye maisha yote, iwe ni ya fedha, ya uchumi, ya kiafya, ya kimafanikio, ya kimapenzi, ya kiimani, ni ngumu sana. Nataka leo anza kubadilika. Nataka leo anza kuamua kufanya mambo ambayo yatakufanya uzidi kustawi, kufanikiwa, kuwa mtu mkuu na maisha yako yabadilike. Nawapenda sana. Naitwa Johannes John. I love you. Be a shining star. Thank you.